Maisha ya duniani ni ya mapito tu. Kuna maisha ya milele ambayo ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maanake sasa hivi ni mwezi mtukufu, lakini watu wanakaa wanakunywa pombe, wanafanya mabaya, maasi ya kumwasi Mungu. Kwa mimi kuhusiwa sitaki.
Darukia. Yaani daku lote liloshindia jana, alafu asubuhi umeamka hujafunga kwa jisufuria.
Masika, tusiharibiane siku. Tusiharibiane siku kabisa tafadhali. Umetoka ndani kup, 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 bila salamu. Eti Darukia. Sasa unataka chakula kichache au tukitie maji tukimwage?
Sasa Darukia ndio ule hapa nje au unataka sote tuonekane makobe?
Kumbe nikale wapi? Nikale chooni? Samahani mtoto, jiheshimu. Haya hapa hayakuhusu. Fuata yako.
Masika. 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 Ah. Sura umeikunja ndita. Au ni swaumu nini? Ndio maana ndo kwanza bado mapema saa hizi. Ah, shida nini? Alafu maka una mawazo.
Yaani Sande, mimi leo siingii jikoni wala sigusi chombo chochote kile kwa kitendo alichokionyesha dada Rukia.
Rukia afanya nini?
Jana tulikuwa naye kwenye daku, lakini cha kushangaza asubuhi kaamka na jisufuria la uporo, kakongolia barazani, kila mja apitia anamuona. Yaani kwa kweli mimi sitakuwa tayari kuingia jikoni kupigwa na moshi, alafu sote tunaonekana makobe.
Masika, mimi nimekuelewa. Lakini unaposema kwamba usipike, unakupa mkomoe Rukia, unajikomoa wewe, unanikomoa na mimi hapa, kwa sababu hapa ndani mimi naye ndo tunaofunga.
Yaani Sande, wewe hujui tu Darukia kanitia aibu kiasi gani.
Najua, ila mimi nitakaa chini nitazungumza naye. Sione ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi anafikiri naweza nikakaa kimya. Mimi nitaongea naye. Ombi langu naomba tu dadangu ingie jikoni upike, alafu mimi Rukia nitazungumza naye. Na siwezi kulikalia kimya hili swala.
Sawa bwana, kama utalikomesha. Maana mpaka kifikia chungu cha 10 atachukua jisufuria akakongolee nje kwa majirani.
Wala usijamii, nitazungumza naye. Na imani haitojitokeza tena. Sawa?
Sawa.
Haina shida. Mimi nipo ndani.
Odi. Odi nyumba hii.
Karibu.
Za hapa.
Nzuri, kwema.
Si kwema shoga yangu.
Mbona unanitisha, kuna tatizo gani?
We aache tu, naogopa hata kuyasimulia. Tatu, usione watu wanacheka, lakini wana majanga yao. Naumwa vidonda vya tumbo, huu ni mwaka wa pili sasa. Sande anajua na Masika pia analifahamu hili. Ramadhani iliyopita nilifunga yote kabla marehemu mume wangu hajafa, Lakini hii nimeshindwa kutokana na vidonda kukomaa. Ndugu zangu ndio kuliangalia hili, lakini wamekuwa mstari wa mbele wa kunyanyapaa. Masika ni wa kuninyima chakula mimi. Nikisema ananitukana matusi ya nguoni. Yaani ananifanyia kama vile mimi na yeye hatuna udugu.
Najua nashangaa. Hivi Masika anawezaje kufanyia kitu kama hiki?
Mimi mwenyewe najiuliza, Masika amepatwa na nini? Maana sio kunikia taarabu za mafumbo mwezi mtukufu kama huu.
Basi usilie bwana. Nyamaza. Sasa umekula?
Hata sijala.
Sasa itakuwaje? Maana kumebaki maandazi ya jana kwenye futari. Vipi nikupe?
Tatu. Yaani wewe nipe tu, maana hapa nilipo utumbo wote unanicheza kwa njia.
Sawa. Masika! Masika! Awaleku.
Alaikum salam, vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima, vipi kwema?
Ni kwema kama maongezi yatakuwa ni mazuri, lakini si kwema kama hatutoweza kuelewana.
Basi inshallah Mungu atayafanya kuwa mazuri.
Masika, unajua wewe nakuchukulia kama ndugu yangu. Ninapokosea unatakiwa unikalishe chini na uniambie, na wewe unapokosea unatakiwa hivyo hivyo nikukalishe chini nikwambie, au nakosea ndugu yangu.
Ni kweli ukosei.
Kuna malalamiko nimeyapata, ila sikupata muda wa kukutafuta na kuongea na wewe. Ndio maana leo nilipokuona nikasema hapa hapa sio mbaya tukiongea. Rukia alikuja nyumbani kwangu ukiwa anaumwa, lakini cha kustaajabu wewe na kaka yako Sande hamumpatilizi ndugu yenu tena, haswa wewe Masika. Umekuwa ni mtu wa kumnyanyapaa sana dada yako, unamdhalilisha kwa kumtukana matusi ya nguoni, na kama haitoshi unamwekea nyimbo za mafumbo. Kweli unajua huu ni mwezi mtukufu, lakini sijui una ujasiri gani wa kufanya yote hayo.
Mwenyezi Mungu ndio shahidi wa hili. Na naapa kama nitaongea uongo, basi funga zangu zote zisiswi. Na nisisamehe leo mpaka kesho ahera. Wewe unanifahamu vizuri tu, lakini nashangaa kwa nini hujayapima haya? Yaani ulipoyasikia tu ukanifuata moja kwa moja kuja kunishtumu. Rukia haumwi na ugonjwa wote pale alipo. Ni ameamua tu kuacha kufunga. Na hii tabia sio ya leo Tatu. Na ni wajibu wangu kumwambia kama anakosea. Lakini kuhusu kumtukana, sijui mafumbo, sijui kufanya hivyo hata siku moja. Mimi niko busy sana kusema na Mungu wangu anisamee yaliyotangulia na yanayokuja.
He, makubwa! Kumbe yote haya alikuwa ananiambia ni uongo. Mungu amsamehe na anisamehe mimi pia kwa kukushutumu.
Haya maneno yamenisikitisha sana Tatu. Acha tu niende nyumbani.
Haya, pole mwaya.
Yaani dada, muda wote umekaa kununanuna tu. Onyesha basi furaha hata kidogo. Si unajua kufunga ni tiba.
Mimi kesho naenda Zanzibar kwa shangazi Tima.
Mbona ghafla hivi amekuita au anaumwa?
Haumwi wala hajaniita. Naenda kumalizia Ramadhani yangu huko kwa amani.
Ndio kwanza chungu cha 10 tayari nishachafuliwa jina mtaa mzima. Naonekana mimi nina roho mbaya. Hivi kweli mimi ni kumnyanyasa Darukia au mimi ni kumtukana Darukia kweli?
Wewe maana nimekwambia nani?
Nimekutana na Tatu. Kwa jinsi anavyoniambia, yani kama ana uhakika mimi hicho kitu nimekifanya. Sasa jiulize, Darukia kawaambia wangapi maneno hayo? Sasa mimi sipo tayari kuharibu funga yangu kwa sababu ya mtu mzima anayejielewa. Kesho naondoka, nitakaa huko hadi baada ya Idi kuisha.
Masika, huo sio uamuzi wa busara. Hebu tukae chini tushauriane, sio kujichukulia tu maamuzi mwenyewe.
Ni maamuzi gani atakuwa ya busara? Hebu niambie.
Mimi nafikiria nimtafute Ustazi Mashaka aongee naye, amweke chini aongee naye, huenda akamuelewa na anaweza kubadilika.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kama hilo pia litashindikana, basi sitakuwa na chaguo jingine. Zana ile na azini. Acha nikaswali, alafu nikimaliza niende iftari.
Sawa, haina shida. Mimi ngoja nijiandae niende masjidi.
Haya, sawa.
Oh, Rukia. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, Ustaz Mashaka, karibu.
Haya, asante sana. Naona usafi kidogo. Samahani kwa kukuharibia muda wako, lakini nimekuja kwa swala moja. Unajua sisi kama wanadamu tumeumbwa kusahau. Na ndio maana watu wakasema kwamba wanadamu hatujakamilika.
Ni kweli Ustaz.
Kwa hiyo kwa hayo niliyoyasikia, kwanza siwezi kukulaumu. Pengine hakuna aliyekukumbusha. Nitangulize radhi, nitangulize msamaha kwako kama nitakuwa nimekukera kwa haya nitakayokuambia. Rukia, kuna tabia ambazo kwamba umezianzisha sijui ama unaendelea nazo, hususan ya swala zima la kumsahau Mwenyezi Mungu. Rukia, ni bora ningelisikia kwa watu wa pembeni, lakini ndugu yako wa damu hilo swala linamsikitisha na kumkera. Lakini sijaona sababu za yeye kufanya hivyo ni nini. Rukia, sisi ni wanadamu, tuna leo na kesho. Haya maisha ya duniani ni ya mapito tu Rukia. Kuna maisha ya milele ambayo ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hivyo Ustaz Mashaka, naomba nikuulize swali. Umeagizwa au umetumwa?
Naweza kusema nimetumwa ama nimeagizwa, kwa kuwa tayari dini yangu ilinituma niwakumbushe kila ambaye anajisahau.
Hapo hapo, kama wewe unataka kutoa mawaidha, nenda msikitini au nenda katika vilabu vya pombe. Maanake sasa hivi ni mwezi mtukufu, lakini watu wanakaa wanakunywa pombe, wanafanya mabaya, maasi ya kumwasi Mungu. Kwa mimi kuhusiwa sitaki tena. Mimi hao wananisema, hao wanazungumzia, hawajakosa, sifungi nala kama kawaida. Kwa hiyo nakuomba baba, jiheshimu na kuheshimu. Hizo fimbo zako ulizokuja nazo, toka. Toka bwana. Peleka bwana, naona wewe unielewe. Karibia na siku tu sasa hivi. Nenda babu. Kanzu mbaya kadera. Kwenda.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik.
Shoga.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, naona usoma.
Karibu. Tunajua mwezi mtukufu huu kusoma soma Qur'ani muhimu.
Shoga yangu.
Karibu.
Asante za hapa.
Safi za huko.
Nzuri, unaendeleaje?
Jambo kwema.
Wala si kwema, hakuliki wala kukaliki. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kama kuna stara unistiri.
Sawa, lakini Rukia, hivyo vidonda vya tumbo ushawahi kwenda hospitali kupata matibabu?
Yaani sikufichi, nilishawahi kulazwa hospitalini sababu ya hivi vidonda, na yote haya yalitokana na kutokula kwa wakati na kupuuza masharti.
He, makubwa. Kwa hiyo ulikuwa unatumia dawa gani muda wote huo?
Shoga yangu, vidonda hivi vilivyoanza mwanzoni nilikuwa natumia PNV, lakini siku hizi vimekomaa sana, natumia spriti.
Mimi nilizani wanakusingizia, kumbe ni kweli. Rukia, wewe ni mnafiki. Unasema ndugu zako hawakujali. Unaona wana roho mbaya, kumbe wala. Hapo ulipo wewe hauna vidonda vya tumbo wala vya miguu, ni umero tu umekujaa.
Haya yamekuwa hayo,
Ulitaka yawe yapi? Ulizani watu wote watanyamaza na wavumilie wewe ujinga wako? Watu wote hapa mtaani wanakusema. Nyumba gani hujaenda kula wakusingizia vidonda? Kwa taarifa yako wanakusema.
hizo ni roho mbaya zenu tu. Kwani ukinipa viandazi vyako vigumu visivyokuwa na sukari umepungukiwa nini? Mwenyewe unajua kupika.
Mbona ulikuwa unakula? Tena usitaki kuniharibia funga yangu. Fanya uondoke. Upo bibi?
Aliyekwambia nataka kubaki hapa ni nani? Ili unilishe michuzi yako ya nyanya za usambo.
Bibi nenda.
Naenda.
Niharibie saumu yangu. Astaghfirullah. Ya Rabbi nisamehe. Namsamehe hajui atendalo.
Rukia, sisi ni wanadamu, tuna leo na kesho. Haya maisha ya duniani ni ya mapito tu. Kuna maisha ya milele ambayo ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maanake sasa hivi ni mwezi mtukufu, lakini watu wanakaa wanakunywa pombe, wanafanya mabaya, maasi ya kumwasi Mungu. Kwa mimi kuhusiwa sitaki. Asalamu alaykum.
Alaikum salam, vipi?
Poa. Yeye nimeota ndoto mbaya, mbaya sana.
Ndoto mbaya?
Yaani ni mbaya tu.
Basi mlani shetani.
Kweli, auzu billahi minashaitani rajim. Sasa nitakaleta kitabu nikufundishe pale tulipoishia.
Haya sawa.